But taxing essential commodities is a problem. And that overtaxation can easily bring the government down. And we shall not live comfortably if the government does not, if the government goes in problems. That's why some of us as leaders, we have the responsibility to say, hii barabara enda polepole, na Mungu awabariki.
Asante, asante, asante mwami Wakoli khubukambisi, tunasikia. Asante, asante. Mwakilishi wa Mama County, nimeambia Mama County hayuko hapa, lakini mwakilishi wa Mama County, chap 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 chap. Alafu Mheshimiwa Jack Wanami ukuwe tayari.
Kanisa Takatifu ambaye imesimamia matanga haya, Mheshimiwa Speaker of the National Assembly, all the members of Parliament and all the mourners present, good afternoon. Ese kama sinakase bananga bali Sela Wanyonyi, senior manager wa Mheshimiwa Catherine Wambilianga, ne hendera rambirambi yewe uba maskano manandi pole. Saliota ali Geneva mu conference ya International Labour Organization, lakini kanu mirali niche mrepresent anu. Kwa hivyo kwa niaba yake ninasema pole sana kwa jamaa na marafiki wa mzee wetu. Na pia anatuma rambirambi zake babulo pole yesi hekemane nanyo khubela mubulaniye alumla nenola ano mayi nomenandi pole. Pole lukali wela mulinde nende akako. Asante lukali. Kanu mirene nende pole yewe ali mbele sie Masinde ambaye anafanya kazi kwa National Assembly. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana mwakilishi wa Mama County, asante sana mwakilishi wa Mama County, ndugu yangu Jack Wanami.
Familia ya marehemu ambaye ni kuka yangu, kanisa takatifu, bana masika mwichire khukhulilisia, tumusifu Yesu Kristu. Sena amebumula bananga bali Wanami Wamboka. Oino kuka wase mukhaye wewe nende kukhu wange abele balondana. Nono nechila ne delegation yosi khwama ebuyaya ndiano ne bapapa bange papa inyokha mwime basenge kuka inyokha sobabone basi. Asante. Khufamily khuluma khuli pole, tunasimama na nyinyi kwa wakati huu mgumu. Ngamanyire kukakaba omundu we bantu zetu ni kusema pole, lakini achira ario e family mukue kitu moja, muambane so that kuka ni achile yeyo abe in peace. Sendacha kama kalita eli khumusima bandu bakandui khuchakua MCA wano Nyongesa, rafiki yangu, nafanya kazi mzuri, nende ombunge khulanga nanga khuli twin brother Omwami Makali, namshukuru sana kwa kuwachagua hawa viongozi, tunafanya nao kazi mzuri. Khabili nenya khusima babunge wakiongozwa na chairman wetu Mheshimiwa Waluke. Juzi mnakumbuka nilikuwa na kinyang'anyiro cha kumng'atua waziri wa agriculture Mithika Linturi kwa kuuzia watu mbolea gushi. Nenya khusima basyange bema nenase omwami Waluke omwene kaba whip khuhakikisha mbo Linturi yachengo. Mheshimiwa Makali ino kaloma ali, it's not about parties, it is about protecting our people. Nenya khubasima wenzangu Namrudishia heko na shukrani. Sisi tukiwa wabunge, kazi zetu is to oversight government, to legislate and to represent our people. Nga nono saa hii niko nakhecha mwami Wakoli naloma taxation. Khusaba serikali, you cannot tax, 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 mwaka kuja, mwaka rudi. Watu wetu wanaumia, na wanaumia sana. Nyinyi mna collect tax kwa kila mtu, lakini ikifika wakati ya maendeleo, sisi hatuioni huku. Lakini yola busuru, mukhala buli abundu. Sasa naomba serikali, nakhabona Mheshimiwa Wakoli aloma ali yesi ali muserikali. Abere khamanya ta omwami. Naomba serikali, khesaba serikali nokhuli ano, angalia mwananchi wa chini, kwa sababu wananchi wanaumia. You cannot be taxing people every day. Factories zinafungwa, watu wanakufa, stress. Na mimi nimesoma hiyo bill yote, finance bill, na ikikuja huko bunge, mimi nitapinga, kwa sababu inaumiza mwananchi wa chini. Na nikipinga, hiyo ni haki yangu, na wale watu walinichagua kuwa represent bunge ya Kenya. Bandu befwe, senenya khucha kamakhuwa kamakali ta, mambo mengi sana yamesemwa. Mimi naomba serikali ya William Ruto, rafiki yangu, tukuwe na usawa. Tukuwe na usawa, resource allocation. Wakati unapeana Central, unapeana Rift Valley, hapa kwetu pia tunataka resources zikuje, na sisi pia tujue ni walipa ushuru, na sisi ni Wakenya kama wale wengine. Nikimalizia, niliona rafiki yangu Rigathi Gachagua ati sasa pia yeye anaanza kupiga kelele ati hapewi vitu, hapewi nini, ati hapewi ndege. Nikashangaa sana. Wakati yeye amekuwa anapatiwa kila kitu Central, sisi tulikuwa tunaumia sana na bado tunaumia. Wakati wanaandika watu wote Central, wanaweka president, wanamtwist, wanamblackmail kuwapatia kila kitu, sisi hapa tunaendelea kuumia. Na yeye wakati hiyo alikuwa anasema shares, shares. Sasa nguruwe kwa mkuki anaanza kusikia uchungu ile Wamboka alikuwa anasikia. Karibu sana kwa hiyo kona, Bwana Rigathi Gachagua, uone pia vile sisi tulikuwa tunalia. Iko kitabu inaitwa The Rich Also Cry. Didmus, huko kwani mmefanyaje Riggy G bwana? Yeye analia na ako na kila kitu. Bandu befwe, je, huo ni ungwana? Anyamaze na anyamaze kabisa, kwa sababu wamenyanyasa watu wetu. Akitaka kujua tumeumia, akuje hapa kwetu. Naendelea kunyima yeye hiyo vitu kabisa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anasema ati shares. Olifo khusabakho khuli khuandikile babana, ali shares. Shame on you. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mbunge wa Bumula, umeongea vile ulitaka kuongea. Lakini lazima tujue ya kwamba serikali hii, nchi yetu tutajenga sisi wenyewe. Mheshimiwa Didmus Mutua Wekesa Barasa, Bishop wa